Huku naibu huyo akifichua siri sirini ya biashara gushi ya mafuta hapa jijini.
Ningetaka kuuliza Wakenya, hii maneno ya shortcut kwa maisha tuachane nayo, mambo ya shortcut, kwa sababu hii magaraji, gari inakuja hapo kunyonywa mafuta, kunyonywa gasi, alafu accident inatokea, watu ndio wamekufa, wengine wamejeruhiwa, watu wengine mali yao imechomeka.
Serikali itachukua hatua ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anayeendesha biashara hii gushi katikati mwa jiji kuu la Nairobi na hata nje ya taifa hili wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Ndio baadhi ya changamoto ambazo tunaendelea kuzishuhudia haswa katikati mwa jiji kuu la Nairobi.
Hata sisi wenyewe magari yetu ya GK mingi sana inanyonywa mafuta kwa hii magaraji. Madriver wetu wakora wanashikana na wenye magaraji. Si mnasionanga zikija? Si mnasionanga? Mimi niseme si mnasionanga zikija? Sasa unaona gari ya serikali imeingia garage, after 20 minutes inatoka. Unafikiria kuna kazi ilikuwa imekuja kufanya hapa? Si mafuta inanyonywa? Driver anapatiwa shilingi 1,000, anapeana mafuta ya shilingi 10,000. You know? Sasa wenye hiyo gas, ule driver amepatiwa hiyo lori, anakuja hapa kuuza gas ya ukora. Sasa ona ile hasara imetuletea. Watu wamekufa, watu wamejeruhiwa, mali imeharibika. I want to call on the people of Kenya to be responsible and to stop shortcuts in life, because these shortcuts cannot work. And every shortcut has a potential of backfiring. Sasa ile driver alikuwa ameleta hiyo gari, si hiyo mambo imeharibika? Si imeharibika? Si imejulikana? Sasa we'll be asking our security committee here in Nairobi to frequently supervise these garages where vehicles come, people pretending they are coming for service, but they are coming to take fuel, to get fuel from vehicles, to get gas from vehicles. That is unacceptable behavior. And you can see the kind of damage, the loss of lives, injuries, loss of property that it has caused to the people of Kenya. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya rais wetu ningetaka kusema serikali inasema pole, tutashughulikia hii maneno, tutaiangalia. Hawa wenye kuathirika watasaidiwa, wenye wako hospitali watasaidiwa, na wale ambaye biashara zao zimepotea, mali yao imechomeka, tutatafuta njia na namna ya kusaidia. Na mimi nataka kuuliza UN agencies na wale watu wengine wote, all Kenyans of goodwill, to support the government in these interventions, ndio tuweze kuona vile tutasaidia hawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.